Mmoja wa wachezaji muhimu na hatari sana ndani ya kikosi cha Young Africans ni Yao Kouassi Attohoula, mmoja kati ya wachezaji ambao of course wapo katika kiwango ambacho ni walikuwa katika kiwango bora sana kabla ya kupata majeraha. Of course ni pengine naweza nikasema majeraha ni kitu ambacho kimeweza kumsababishia Yao Kouassi Attohoula Jeshi kuwa katika nafasi ambayo sio nzuri sana, lakini tukizungumzia juu ya kiwango ama class, ni mchezaji mwenye class ya juu sana, lakini form, as I speak to you now, of course form yake imeshuka kutokana na majeraha ambayo aliyapata na akamweka nje kwa takriban wiki kadhaa zilizopita. Of course amerejea katika uwanja wa mazoezi, lakini coach Miguel Angel Gamondi, no sorry, coach namzungumzia Hamed Meludi, anafahamu juu ya uwezo na ubora wa mchezaji huyo, na hapa ni mazungumzo secret baina ya rais wa Young Africans na jeshi Yao Kouassi Attohoula, lakini pasi na shaka anamjulia hali mara baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, anaendeleaje? Of course miguu ikoje, afya yake kwa ujumla iko vipi na inaimarika vipi? Ni moja kati ya maswali ambayo pengine kuna namna moja ama nyingine anamuuliza, lakini tukirejea hapo nyuma kwa takriban of course siku mbili tatu nyuma, tunatambua vizuri kile ambacho kilitokea katika uwanja mazoezi. Alirejea uwanja mazoezi, lakini ghafla akapata tena majeraha. Inasemekana alitonoshwa na mchezaji mwenzake ndani ya uwanja wa mazoezi, na of course ilikuwa ni taarifa mbaya, ni taarifa ambayo ilimrudisha nyuma, lakini hapana shaka hivi sasa yuko vizuri.